Mwananchi.
Natamba tu na kombe lenu sasa hivi.
Tunatamba, yani tunataka tuitembeze na Zanzibar, na momba Engineer Hersi aitembeze Zanzibar kombe ambalo tutakayopata CRDB na NBC, makombe yote.
Yaani kwamba yote mawili aje hapa.
Yote aje hapa atembeze Zanzibar, Fuoni, Mwera, wapi huko kote yatembezwe. Wajue kwamba sisi wananchi tumefunga. Tumefunga nchi.
Bwana usimkatie mtu tamaa, Azam unajua anaweza kakaza hapa.
Azam watoto wadogo tu, Azam watoto wadogo. Kuna mnyama Aziz Ki ujue, tambua. Tambua kuna Maxi Mpia Nzengeli, huwa wanamuita Mbappe. Lazima atupie hapa. Lazima afunge Mbappe.
Azizi.
Aziz Ki lazima atupie, lazima kwanza alikuwa mfungaji bora, kumbuke. Kwanza mfungaji bora. Pia hii hapa kuna mtoto anaitwa Clement Mzize. Naye ana magoli 5. Kwa hiyo leo lazima atupie naye awe mfungaji bora.
Kwa hiyo vita ya Azizi na Fei leo hapa itakuwaje?
Vita ni kubwa blaza, vita bado haijaisha. Vita bado haijaisha, vita ndio inamalizika leo hapa. Bado mbichi vita. Bado mbichi, lazima imalizike leo kwanza hapo. Tutambue kwanza Aziz Ki na Fei nani bora. Ndio.
Tupangie kikosi chako.
Kwanza nambari 1 atakaa Diarra. Namba 2 atakaa Yao Yao Jeshi. Namba 3 atakaa Lomalisa Mutambala fundi. Namba 4 atakaa pale, anaweza akakaa pale Baka. Namba 5 atashikilia pale mzee wa kitambaa chake Mwamnyeto. Namba 6 atakaa Khalid Aucho. Namba 7 unaweza kumweka Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 ataweza kukaa pale Mudathiri Yaya. Namba 9 kama mnamuelewa mzee mwenzangu Gwede. Namba 10 atakaa pale Aziz Ki mwenye magoli yake. Namba 11 pale amalizie ndugu yangu, njoo malizie namba 11 atakaa nani? Njoo malizie. Njoo malizie namba 11 atakaa.
Analamba tu.
Ya mama ishaisha. Sisi ndo wananchi, habari ya mjini, wenye nchi wetu.
Lakini bwana Azam anasema hawataki unyonge, wanalitaka ili kombe, unajua wamekosa, hawajachukua kombe muda mrefu.
Azam wanaitaka waliangalie tu, watalipiga nao picha ila sio kulichukua. Watalipiga nao picha kombe ila sio kulichukua.
Uhakika?
Tuna uhakika blaza. Haya matatu leo, 3-1 leo, 3-1.
Lao moja atafunga nani?
Lao moja atafunga Faisal Toto huyo. Ila sisi pale Aziz Ki lazima tatu pia mawili, afu Max pia Nzengeli moja.
Jumla matatu.
Pata baadaye, jumla matatu.
Ukimbia, ukimbii blaza, ukimbii.
Blaza mimi sikimbii hapa hapa, mimi sikimbii. Mimi sikimbii. Kama vipi chukua namba yangu ya simu nipigie blaza. Nipigie.
Na ikitokea matokeo yako hivyo?
Ikitokea matokeo hapo hivyo, basi mimi nakwambia basi sishangilii mpira, sishabiki mpira kama tukitokea tukifungwa na Azam hapo lamba lamba.
Kwamba unahama Yanga.
Na siami Yanga ila sishabiki mpira. Nitakuwa kwenye kwaya, sishabiki mpira, nitakuwa kwenye kwaya.
Wewe unaimba kwaya pia?
Mimi mwimbaji mzuri tu wa kwaya.
Freestyle kidogo hapa.
Kwaya. Kwaya tu, kwaya unataka kwaya blaza?
Mtakatifu nani unaimba?
Mimi nataka Mtakatifu Martin, Mtakatifu Martin.
Piga kidogo hapa Mtakatifu Martin basi.
Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Asante, asante, asante.
Oh, leo Azam anatoa alicho nacho.
Leo Azam anatoa alicho nacho, lazima atoe alicho nacho leo.
Azam hatoi alicho nacho, bali leo kuna nyimbo moja ya kwaya. Kae Mungu wangu nitolee sadaka, sadaka, sadaka. Yaani leo Yanga ni sadaka kwa Azam.
Haiwezekani basi, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tunakwambia
Azam anakataa jamaa hawezi kutoa.
Mwache akatae, yani anakataa hapa siku ni mazungumzo kitu kipo uwanjani.
Nimuulize swali blaza, leo kalalia nini leo? Kama hajalalia godoro.
Mkeka.
Hajalalia mkeka, amelalia godoro. Huwezi kulalia mkeka.
Nimelalia godoro lakini halina nembo ya JSM. Nimelalia godoro ambalo lina transform godoro kutoka Dodoma Kiofelo.
Baba, GSM ndo habari ya mjini. Hawezi kulalia magodoro mengine. GSM ndo habari ya mjini.
Magodoro ya Sufi. Mimi nalalia Kiofelo kutoka Dodoma. Wala sio GSM. Kwa sababu GSM nimefanya utafiti wa magodoro ya Sufi.
Baba, sisi ndo wananchi. Huyu amelalia GSM baba.
Wananchi basi wewe ni nchi. Ina maana upo ndani yetu sisi. Kwa lazima tushuhudie sisi kwanza ndo tunakuja kukuona wewe.
Bwana, nyinyi ujue nyinyi vita yenu ni kwenye zile tano zile.
Ndio.
Mau ni Simba ujue.
Kabisa kabisa.
Wewe malizeni utata bwana.
Sawa, tano mimi nazikubali. Tano kwa Lakini wao kumbuka nilimpiga ngapi?
pamoja.
Enzo kina Pawasa hapa ametulia nyuma kina Christopher Alex Masawe.
Alizaliwa.
Mimi nimezaliwa 88. Sasa 88 wakati wa game imechezwa mwaka gani rafiki yangu? Nimekukana ndio maana Yanga na Simba tupo kwa historia. Tukifanya historia hiyo. Mimi ninapiga tano mtungi. Unakumbuka? Nyie mmenipiga 5-1. Ushanifahamu. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo hapo.
Hata hiyo tano kwa mtoto aliozaliwa 2023 tutamweleza kwamba tano tumetupiga tano, ataweza kukataa, atajua hizi simulizi.
Ukizungumzia mtoto alioishi hata ukizungumzia ligi hii, ubingwa aliochukua Yanga ni historia kwa sababu tayari imeshapita. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni historia tu, Yanga alichukua ubingwa. Sasa tunaangalia hiki cha leo.
Mara tatu mfululizo. Kwa mfano mtoto
Nasema hivi kwa niki Azam akifungwa leo niite mbwa.
Kwa mfano mtoto aliozaliwa 2022 amekuta 2022 amekuta Yanga tumechukua mara tatu mfululizo. Hawezi kumhadisia, lazima ameshuhudia mwenyewe kwamba Yanga tumechukua mara ya kwanza, Yanga tumechukua mara ya pili, Yanga tumechukua mara ya tatu. Ukijumlisha ndio mara 30.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ina maana unakuja unamkana hadi mzazi wako, kwa sababu mzazi wako alikuwa tangia miaka hiyo. Tayari historia mzazi wako unamkana kwa sababu tayari unaangalia hivi, usiangalie hapa. Ili uweze kufanikiwa lazima uangalie historia nyuma, ndipo uje kuangalia mbele unafanikiwa. Ila ukisema uanzie hapa tu kuangalia mbele uweze kufanikiwa. Ila mimi niseme tusizungumze sana, ila tu tusubiri saa 2:15 baada ya kutoka swala insha, tutaona mtu anapopigwa pale sadaka, anapotolewa sadaka.
Nyinyi bwana vita yenu kubwa sana. Tukutane.
Vita bado haijaisha. Mimi nao vita bado haijaisha. Inamalizika leo hapo. Kwa hiyo tukiwafunga tunafunga Azam na Simba brother.
Tukutane baada ya mechi.
Na mimi na huyu tunakaa nyumba hii moja. Pia naomba tu leo tusinuniane, tusikimbiane.
Hatukimbiane, hatukimbiane.
Kama tulivyokuja na turudi kama kama tulivyokuja.
Neni mkono hapa na baadaye Nakubali sana.
Hii hapa mapema sana.